Yule bwana akauliza akaomba tena kwa mara ya tatu wosia mwingine, ausini. Mtume na yeye akamjibu jibu lile lile la kwanza, la taghdabu, usikasirike. Nasaha za mtu yule zilikuwa ni hizo tu, kila alivyohitaji nasaha aliambiwa asikasirike. Je, mwanadamu anatakiwa asikasirike? Na tayari huwa tunasema mwanadamu ana nyongo, inakuwaje anaambiwa asikasirike? Nini maana yake? Maana yake siyo asikasirike, isipokuwa anaweza akakasirika, lakini asitekeleze yale yaliyomo ndani ya hasira zake. Ukikasirika unahitaji kulipisha kisasi, unahitaji kama ni mtu usiongee naye tena, mahusiano yenu yakatike, kwa sababu amekukasirisha. Sasa hayo matokeo ya hasira ndio yasiwepo. Alkadhimina alghaib walafina ani nnasi, wale ambao wanaweza kudhibiti zile hasira zao baada ya hapo na wanawasamehe watu. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya mtu la taghdhabu, haina maana hautokereka. Na kama Mtume anatuambia kama itakusababisha ukasirike na uachane kuongea na mwenzako, Mtume anakuelekeza muda gani unaweza kukaa mbalimbali na mwenzako. La yahillu muminin an yahjura akhahu fauka thalathin, haifai kwa muumini yoyote yule baada ya kuwa amegombana na mwenzake akatane naye pasi na kuongea naye kwa zaidi ya siku 3. Unaweza ukajizuia na hasira zako pasi na kuongea na mtu yule, lakini takriban zisizidi siku 3. Baada ya hapo mrudi mazingira ya kuongea wewe na yeye, na kama mtapitisha siku 3 na hamjaombana msamaha, hamjarudi katika mazingira yenu ya kawaida ya kuongea, fa in mata ahaduhuma mata kafiran, mmoja wenu au mmoja wao hao wawili akifa anakufa akiwa kafiri. Aliyebaki hai, je, ana nafasi ya kutubu? Hakuna tena. Na yeye ukafiri wake, kinachomzuia kati yeye na ukafiri, mayaulu bainahu wa baina an yadkhula an-nara huwa al-maut, kinachomzuia sasa huyo aliyobaki kati yake yeye na kuingia motoni ni kufa tu, hicho ndio kinakuchelewesha. Lakini siku kifa tayari safari ya motoni imefika. Kuna umuhimu wa kusameheana mapema. Tunajua kwamba baada ya Mtume kupata tukio gumu la kufiwa na mkewe na baba yake mdogo, maudhi yalikuwa makubwa pale Maka, akalazimika aondoke aelekee wapi? Taif. Mtume alivyoenda Taif alipigwa mno, alipopigwa mpaka akatokwa na damu na nini na matatizo mengi. Wakati Mtume amekimbia sehemu kwenda kujihifadhi, katulia, ghafla Mungu akawatuma malaika wa milima na ardhi, wanaosimamia ardhi na wanaosimamia milima, wakaenda wakamwambia, ya Muhammad, inna rusula rabbika, sisi ni wajumbe wa Mungu wako, ukitaka tunafunika hii Taifi, mpango wake unakwisha, tunaua watu wote hawa na mji wenyewe tunauua. Fikiria, Mtume ndo kapigwa hapo, amekaa chini ya mti amejiinamia, hajui cha kufanya, alafu anapewa authority hiyo, anapewa nguvu hiyo, power hiyo anapewa kwamba huu mji sasa, kwa kuwa wamekupiga, sisi tunataka tuufunike kwa ajili yako wewe, upate kufurahi. Mungu shida yake kwa kufurahisha tu, na kufurahisha kwake anachokitaka Mungu kukuondolea wa maadui. Angalia Mtume alivyosema, la arju ndio an yakhruja min aslabihim man yukimna yatuluna kitab Allah, nataraji kwa hawa watatokea wale ambao watakisimamia kitabu cha Mungu na dini ya Mungu. Mimi sihitaji imani ya hawa, lakini baadaye watoto zao watakuja kuamini, watakuja kuwa watu wazuri, watasimamia dini yako Mungu. Hawa usiwaue wala huu mji usiuangamize, uache kama ulivyo. Mtume anaonyesha walkadhimina alghaidha walafina anin nas, na mwenye kupenda kusamehe watu. Hiyo ndio maana la taghdhabu, sio kwa maana usikasirike usipate moto. Aa, ukikerwa moto utawaka tu. Kinachokatazwa ni ule utekelezaji. Hakuna mtu akasiriki hapa na hakuna maisha bila kukasirika.